Baba Mungu wa mbinguni, bariki Australia. Baba Mungu wa mbinguni, bariki Australia kwa ukaribisho wake kwetu sisi kutoka Afrika. Wengi wetu tulikimbizwa manyumbani mwetu kwa kupigwa risasi, guruneti, kombora na mipanga. Hivyo vimesababisha vifo na magonjwa kadhalika. Tulitangatanga kama vifaranga vyachwa porini, huko nyuma yetu wakitokea mbwa mwitu wenye njaa. Tulitegemea Mungu peke yake, tulitangatanga kama vifaranga, tulitegemea Mungu peke yake, tulitegemea Mungu peke yake. Baba Mungu wa mbinguni, bariki nchi zote zinazopokea wakimbizi toka mali mali. Bariki wakimbizi wasiye kuwa na hatia, walinde kwa ukosefu wa chakula, mavazi, nyumba, maji. Wachunge ili waweze kupata mali pa usalama. Tulitangatanga kama vifaranga vyachwa porini, huko nyuma yetu wakitokea mbwa mwitu wenye njaa. Tulitegemea Mungu peke yake, tulitangatanga kama vifaranga, tulitegemea Mungu peke yake. Baba Mungu wa mbinguni, bariki ndugu zetu. Baba Mungu wa mbinguni, bariki ndugu zetu waliobaki nyumbani wakiishi kwa shida na tabu, mali ambapo pameharibiwa kwa vita, mapigano, nyumba zilibomolewa, mashamba yaliharibiwa, mifugo iliharibiwa, watu waishi pasipo matumaini. Tulitangatanga kama vifaranga vyachwa porini, huko nyuma yetu wakitokea mbwa mwitu wenye njaa. Tulitegemea Mungu peke yake, tulitangatanga kama vifaranga, tulitegemea Mungu peke yake, tulitegemea Mungu peke yake. Kwa nini kusamanisha mali kuliko maisha, kusamanisha utawala kuliko maisha. Kusamanisha maendeleo kuliko maisha. Kusamanisha bunduki kuliko maisha. Kusamanisha mipanga kuliko maisha. Kusamanisha gari za vita kuliko maisha. Kusamanisha ndege za vita kuliko maisha. Kusamanisha meli za vita kuliko maisha. Kwa nini? Alikuwa na wazazi, sasa ni yatima. Alikuwa na ndugu, sasa ni yatima. Alikuwa na wajomba, sasa ni yatima. Alikuwa na shangazi, sasa ni yatima. Alikuwa na binamu, sasa ni yatima. Kwa nini? Alikuwa na mme, sasa ni mjane. Alikuwa na mke, sasa ni mjane. Alikuwa na watoto, sasa ni peke yake. Kwa nini? Kwa nini kuleta ubaguzi ndani ya nchi? Walikuwa marafiki, sasa ni baruti na moto. Walikuwa wakioana, sasa ni baruti na moto. Kwa nini? Kwa nini kuleta ubakaji ndani ya nchi? Alikuwa mzima, sasa hana HIV. Kwa nini kuleta wizi ndani ya nchi? Alikuwa na msingi wa maisha, sasa ameanza upya. Kwa nini kutotosheka na kile kilicho chako? Mungu bariki Australia, iendelee kuwa na amani na upendo na maendeleo. Bariki Umoja wa Mataifa na makanisa, kuwalisha wakimbizi, kuwavika, kuwatibisha, kuwasomesha ili kuponyesha maisha ya walio wengi. Tulitangatanga kama vifaranga vyachwa porini, huko nyuma yetu wakitokea mbwa mwitu wenye njaa. Tulitegemea Mungu peke yake, tulitangatanga kama vifaranga, tulitegemea Mungu peke yake, tulitegemea Mungu peke yake. Tulitangatanga kama vifaranga vyachwa porini, huko nyuma yetu wakitokea mbwa mwitu wenye njaa. Tulitegemea Mungu peke yake,